Nampongeza Mheshimiwa Humphrey Polepole, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, makamu mwenyekiti, na wajumbe wote wa kamati kwa mchango wao mkubwa katika kuchambua utekelezaji wa mpango na bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2021. Aidha, kamati ilijadili kwa kina makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2020/22 na kupitisha kwa kauli moja. Vile vile kamati imekuwa ikitoa ushauri ambao umeisaidia kuboresha utendaji wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, mikoa, mamlaka za serikali za mitaa, Tume ya Utumishi wa Walimu na taasisi nyingine zilizo chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi wangu, naomba sasa kufanya mapitio ya utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa na Tume ya Utumishi wa Walimu kwa mwaka wa fedha 2020/21. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi zake, mikoa, mamlaka za serikali za mitaa na Tume ya Utumishi wa Walimu, kwa kuzingatia dhana ya ugatuaji wa madaraka kwa wananchi, imeendelea kutekeleza majukumu yake ikiwa ni pamoja na kuratibu uimarishwaji wa utoaji huduma za afya ya msingi kwa kujenga na kukarabati miundombinu na kununua dawa, vifaa tiba na vitendanishi, kuratibu ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu katika shule za msingi, sekondari, pamoja na kujenga nyumba za walimu ili kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia na kuratibu usimamizi wa mpango wa utoaji wa elimu msingi bila malipo. Ofisi ya Rais TAMISEMI pia imeendelea kuratibu usimamizi wa rasilimali watu na kuongeza ajira, kuratibu uimarishwaji wa miundombinu ya barabara za vijijini na mijini, kuratibu uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji, kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani katika halmashauri, kuratibu usimamizi wa rasilimali fedha, kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi, kuratibu usimamizi wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, kuimarisha matumizi ya TEHAMA, kujenga miundombinu ya kiuchumi katika miji na vijijini, pamoja na kuendeleza na kusimamia utumishi wa walimu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa maduhuli katika mwaka wa fedha 2020/21, Ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi zake, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa iliidhinishiwa na Bunge lako tukufu kukusanya maduhuli na mapato ya ndani jumla ya shilingi bilioni 860.95, na kati ya hizo shilingi bilioni 814.96 ni mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa. Hadi kufikia Februari 2021, jumla ya shilingi bilioni 495.25 zimekusanywa sawa na asilimia 57.52 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21, Ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi zake, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa ziliidhinishiwa shilingi trilioni 7.01 kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 3.87 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 851.14 kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi trilioni 2.28 ni fedha za miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Februari 2021, shilingi trilioni 3.9 zilikuwa zimepokelewa sawa na asilimia 55.66 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21, Ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi zake, mikoa, mamlaka za serikali za mitaa na Tume ya Utumishi Walimu imetekeleza 4, matundu ya vyoo 15,616, mabweni 223, mabwalo 40, majengo ya utawala 21 na vyumba vya maabara ya sayansi. Tumeendelea pia kuboresha kiwango cha elimu ngazi ya awali, msingi na sekondari kwa kusimamia utekelezaji wa mpango wa elimu msingi bila malipo pamoja kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Hadi Februari 2021, uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali ulifikia wanafunzi 1,057,919, sawa na asilimia 83 ya lengo la kuandikisha wanafunzi 1,272,513. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi Februari 2021, jumla ya wanafunzi 1,400,145 sawa na asilimia 92 ya lengo waliandikishwa. Kuendelea kupungua na tukilinganisha mwaka uliopita tuliandikisha wanafunzi 1,516,598. Kuendelea kupungua kwa uandikishaji unatokana na mafanikio ya mpango wa elimu msingi bila malipo ulioasisiwa na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, uliowezesha wanafunzi wenye umri wa kwenda shule kuandikishwa kwa sababu ya kuondolewa kwa ada na michango mbalimbali. Kwa upande wa fedha za ukamilishaji wa maboma tulitenga bilioni 26.9 na ambapo madarasa 2088 yamejengwa katika halmashauri 184 na kiasi cha shilingi bilioni 18.22 kimetolewa, pamoja na ukamilishaji wa maboma 1360 ya vyumba vya madarasa ya shule ya msingi. Kazi za vyumba vya madarasa imekwenda sambamba utengenezaji wa madawati takriban 61,200. Mheshimiwa Spika, idadi ya wanafunzi waliodahiliwa katika shule za sekondari nchini imekuwa ikiongezeka. Mwaka mbili walichaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza ikilinganishwa na wanafunzi 7,700,500 759,737 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kujenga madarasa mapya 335, mabweni 223, mabwalo 40, maktaba 8, maabara za sayansi 18, majengo ya utawala 21 na nyumba za walimu 18. Vile vile tumekarabati shule kongwe 13 za sekondari kwa gharama ya shilingi bilioni 19.88. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha elimu ya sayansi kwa vitendo, serikali imefuta mitihani ya sayansi mbadala wa vitendo, yaani alternative to practicals, iliyodumu tangu miaka 1990. Wanafunzi wote wa kidato cha nne katika mwaka 2020 wamefanya mitihani ya sayansi kwa vitendo. Na hadi kufikia Februari 2021, jumla ya shilingi bilioni 26.5 zimetolewa, sawa na asilimia 62. Lakini pia tumeimarisha shule za sekondari za ufundi kwa kuajiri na kuwapangia vituo walimu wa masomo ya ufundi wa fani mbalimbali katika shule zote 9. Na tumeendelea na utekelezaji wa mpango wa elimu msingi bila malipo ambapo hadi kufikia Februari 2021 serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 166.44 kwa ajili ya kutekeleza mpango huo. Kati ya fedha hizo 4.5 zilitengwa hadi kufikia Februari 2020 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini pia tumeendelea kutambua umuhimu wa kuwatu mali wa 2020 hadi Februari 2021 wafanyabiashara 716,000 ambavyo vimewezesha kukusanywa kwa jumla ya shilingi bilioni 14.33 katika mikoa yote ya Tanzania bara. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kutekeleza miradi ya kimkakati ambapo jumla ya shilingi ya 7 zimetolewa sawa na asilimia 88 ya lengo. Kwa upande wa huduma za kiuchumi na uzalishaji, tume ofisi katika kutenga maeneo ya uwekezaji kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Hadi Februari 2021, jumla ya hekta milioni 2.3 zimetengwa katika mamlaka ya serikali za mitaa kwa ajili ikiwemo kwa ajili ya viwanda vikubwa, vidogo na vya kati. Hivyo nitumie bunge lako tukufu kuwahimiza mbalimbali kutumia fursa hii ya uwekezaji katika mikoa na halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, katika hotuba yangu aya ya 95 107 nimeeleza kazi zilizotekelezwa kwa upande wa utawala bora na usimamizi wa rasilimali ikiwemo kuanzisha kituo cha huduma imeonyesha halmashauri 53 sawa na asilimia 29 zimepata hati zenye mashaka na halmashauri 8 sawa na asilimia 4 zimepata hati zisizoridhisha.
Mheshimiwa Spika, tumefanya uchambuzi wa taarifa hizi na tutachukua hatua za kisheria na kinidhamu kwa watumishi wote watakao. Mheshimiwa Spika, tumebaini kuwa zipo halmashauri zimepata hati zinazoridhisha, lakini pia kuna mambo ambayo yamebainishwa na CAG kuhusu matumizi mabaya ya fedha za umma. Kwa hiyo hata hizo ambazo zimepata hati safi tutafanya uchambuzi na kuchukua hatua za kisheria na kinidhamu kwa wote, nidhamu kwa wote, nidhamu kwa wote. Spika, katika mapitio yangu naomba nijikite katika masuala ya kuimarisha mifumo ya kielektroniki na miundombinu ya TEHAMA ambapo tumejaribu kutekeleza ili kuongeza ufanisi na uwajibikaji. Kwa upande wa wakala wa barabara za vijiji 7 na matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 7753.13 ikiwa ni katika mkoa wa Dar es Salaam umetekelezwa ikiwemo kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 28 28 28. Kutekeleza jukumu lake la kusimamia utumishi wa walimu hadi Februari 2020, tume imepokea na kusajili rufaa 148 za walimu ambapo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza, taarifa ya kina ya utekelezaji wa kazi zilizotekelezwa katika mwaka wa fedha wa 2021/22 zipo katika aya ya 32 122 zipo katika aya ya 32. Wa fedha 2021/22 umeandaliwa kwa kuzingatia malengo ya maendeleo endelevu 2030, dira ya Taifa Mapinduzi na hotuba ya aliye iliyopo Chamwino Dodoma, ambapo jumla ya shilingi bilioni 55.7 tumetenga kutoka fedha za ndani. Tano, kuendeleza ujenzi wa hospitali 27 za awamu ya pili zilizoanza kujengwa mwaka wa fedha 2019 na 20 pamoja na hospitali 4 za awamu ya kwanza ambapo jumla ya shilingi bilioni 11.4 zimetengwa. Sita, kuanza ujenzi wa hospitali mpya 28 katika halmashauri zote 28 ambazo hazina hospitali za serikali ambapo jumla ya shilingi bilioni 14.0 zimetengwa fedha za ndani. Saba, ununuzi wa vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya hospitali 31 za awamu ya pili ambapo bilioni 12.3 fedha za ndani tumetenga. Nane, ukamilishaji wa maboma ya zahanati 763 yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi katika majimbo yote ya uchaguzi yatakayogharimu shilingi bilioni 38.15 ambapo kila zahanati tumeitengea shilingi milioni 50. Tisa, kuanza awamu ya kwanza ya ujenzi wa shule 10 kati ya shule 26 za sekondari za wasichana za bweni kwa masomo ya sayansi. Shule hizi zitakapokamilika zitakuwa na kidato cha kwanza hadi cha sita na wanafunzi kati ya 1000 hadi 1200 ambapo kiasi cha shilingi bilioni 40 zimetengwa. Kujenga shule mpya 300 za sekondari za kutwa kwenye kata ambazo hazina shule za sekondari kwa gharama ya shilingi milioni 650 hadi 700 kwa kila shule.
Ukamilishaji wa maboma ya vyumba 1840 vya madarasa ya shule za sekondari kwa gharama ya shilingi bilioni 23. Kujenga nyumba 300 2 in 1 za walimu kwa gharama ya shilingi milioni 50 kwa kila nyumba. Kuendelea kugharamia serikali na shilingi bilioni 12.75 zinapotokana na mapato ya ndani ya TARURA, ambapo jumla ya kilomita 136.82 barabara za lami, kilomita 500 za barabara ya changarawe na kalvati madaraja 90 yatatengenezwa. Kiasi cha shilingi bilioni 214 ni fedha za ndani kwa ajili ya kuendeleza miundombinu katika mkoa wa Dar es Salaam na uboreshaji wa, na kiasi cha shilingi bilioni 22.263 ni fedha za mradi wa uboreshaji wa barabara maeneo ya uzalishaji wa kilimo, pamoja na shilingi bilioni 36 ni mradi wa barabara wa kuongeza fursa za kiuchumi na kijamii nchini. Fedha hizi zitatumika kwa ajili ya matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 91 kwa kiwango cha lami maeneo ya vijijini, ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua kilomita 17, ujenzi wa masoko 4, kulipa fidia na upembuzi. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kabla ya kuhitimisha hotuba yangu kukushukuru wewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenyeviti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi imara katika kutekeleza shughuli za Bunge. Vile vile naishukuru Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa inaongozwa na Mheshimiwa Humphrey Polepole, mwenyekiti wa kamati, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Abdalla Chaurembo kwa kazi nzuri katika kusimamia utendaji wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Maoni na ushauri wa kamati vimesaidia sana Mheshimiwa Spika kuleta mageuzi makubwa yaliyotokea katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na utoaji wa huduma katika tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, napenda kutambua na kuthamini mchango mkubwa wa wadau wa maendeleo katika utekelezaji wa program, miradi na shughuli mbalimbali za Ofisi ya Rais TAMISEMI, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Washirika hawa nimewatambua katika aya ya 160 ya hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, naomba nisiwataje. Lakini pia napenda kuwashukuru wananchi kwa mchango wao mkubwa katika utekelezaji wa miradi na programu mbalimbali kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Na kwenye hili Mheshimiwa Spika, ninapenda kuwashukuru waheshimiwa wabunge, wamekuwa wakijitoa kwenye fedha zao binafsi kwa ajili ya kuboresha huduma za afya, elimu na miundombinu katika halmashauri zetu. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa mchango wa bunge lako unaonekana. Leo tuna wasichana wetu ambao wanasoma masomo ya science kupitia Bunge Secondary School. Mheshimiwa Spika, legacy yako hii haiwezi kufutika na itaendelea kuthaminiwa vizazi hadi vizazi. Mheshimiwa Spika, napenda kutambua mchango mkubwa wa viongozi wenzangu katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kipekee na washukuru naibu mawaziri Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange, mbunge wa Wanging'ombe, Mheshimiwa David Silinde, mbunge wa Tunduma, kwa msaada mkubwa wanaotoa kwangu. Aidha, namshukuru Katibu Mkuu Profesa Riziki Shemdoe kwa mchango wake katika kufanikisha maandalizi ya mpango na bajeti, na bila kusahau mchango wa aliyekuwa Katibu Mkuu Engineer Nyamhanga. Na naibu makatibu wakuu nao washukuru ni Bwana Gerard Mweli na Dr. Grace Magembe katika kusimamia shughuli za Ofisi ya Rais TAMISEMI. Namshukuru Bi Paulina Mbena, katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu. Ninawashukuru wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa taasisi zilizo chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakurugenzi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa, pamoja na mkurugenzi wa BAHI Mheshimiwa Spika, pamoja na watumishi wote wa Ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi zake kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza majukumu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa, naomba kutumia fursa hii kuwashukuru viongozi wenzangu katika Ofisi ya Rais TAMISEMI, kuwashukuru mawaziri wenzangu wote kwa ushirikiano wanaotoa katika utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, na kipekee nimshukuru waziri aliyetoka Mheshimiwa Suleiman Jafo kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya katika kusimamia mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninawashukuru wananchi wa jimbo la Tanga mjini kwa kunichagua kuwa mbunge wao mwezi Oktoba 2020 na hivyo kuniwezesha kuweka historia ya kuwa mbunge wa kwanza mwanamke wa jimbo hili toka lilipoanzishwa mwaka 1965. Ninawaahidi wanatanga mjini kuwa nitaendelea kuwatumikia kwa nguvu zangu zote ili kuifanya Tanga yetu ipate maendeleo zaidi ya kiuchumi na kijamii.
Kipekee ninaishukuru sana familia yangu kwa kuniombea na kwa uvumilivu wao muda wote ninapokuwa mbali katika utekelezaji wa majukumu yangu ya kitaifa. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nipunguze spidi ili niweze kuomba fedha. Katika mwaka wa fedha 2021 na 22, Ofisi ya Rais TAMISEMI, taasisi zilizo chini yake, mikoa 26 na halmashauri 184 inaomba idhini ya bunge lako tukufu kukusanya maduhuli na mapato ya ndani jumla ya shilingi bilioni 916 milioni 445 490,198. Makusanyo hayo yatatokana na mauzo ya vifaa chakavu, ada za wanafunzi, tozo na ushuru unaotozwa na mamlaka za serikali za mitaa kulingana na sheria ya fedha ya mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, katika jedwali la kwanza la hotuba yangu nimeonyesha mchanganuo wa makusanyo ya mapato hayo. Mheshimiwa Spika, naomba pia bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2021/22 jumla ya shilingi trilioni 7 683 milioni 329 644 elfu na 800 kwa ajili ya Ofisi ya Rais TAMISEMI fungu 56, Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2 na mafungu 26 ya mikoa yanayojumuisha halmashauri 184. Kati ya fedha zinazoombwa, Mheshimiwa Spika, shilingi trilioni 4 bilioni 728 na laki mbili na saba elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida yanayojumuisha mishahara shilingi trilioni 3 bilioni 972 149 milioni 603 elfu na shilingi bilioni 755 milioni 858 604 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 955 milioni 321 elfu 437 na 800, Mheshimiwa Spika, tunaziomba kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1 bilioni 676 milioni 459 779 elfu na 800 ni fedha za ndani na shilingi trilioni 1 bilioni 278 milioni 861 658 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Spika, jedwali namba 2 limeweka mchanganuo wa makisio katika mafungu 28 ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Naomba nisilisome. Mheshimiwa Spika, pamoja na hotuba hii yapo majedwali ambayo yanafafanua kwa kina makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Ofisi ya Rais TAMISEMI fungu 56, Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2 ni mikoa na halmashauri mafungu 26 ambayo Mheshimiwa Spika nimeambatisha katika hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru tena kwa kunipa fursa hii. Naomba kusema kwamba hotuba hii pia inapatikana kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ni www.tamisemi.go.tz. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imetolewa na imeungwa mkono na serikali.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, tunasitisha matangazo haya kwa muda na tutarejea baada ya muda mfupi.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Ummy kwa hotuba nzuri sana sana.
Punde tu Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu alikuwa akiliomba Bunge likubali kupitisha makadirio ya mapato ya matumizi ya ofisi yake kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Wameliomba Bunge bilioni 7 na bilioni 683. Mimi ni Anet Andrew kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Asher Thomas wa kalimani wa lugha ya alama. Tulianza na Habibu Opurute na sasa tuko na Kudra Munis na baadaye tutakuwa pia tena na Tusajigwa Ernest. Mimi ni Anet Andrew, kwa heri kwa sasa.